Ushindi wa Yanga wa mabao 4-0 dhidi ya wenyeji Kaizer Chiefs katika kuwania kombe la Toyota uliacha minong'ono kadhaa. Yes, kwanza juu ya kiwango bora walichokionyesha Yanga wakiifunika Kaizer Chiefs katika kila idara na kuonekana kana kwamba Yanga ni kubwa mno kuliko Kaizer Chiefs. Ilithibitisha tu juu ya kile ambacho shirikisho la soka barani Afrika CAF kwenye rekodi zake kinaonyesha hivyo. Yanga ni timu ya 13 kwa ubora barani Afrika kwa msimu wa 2023-24, lakini utakapoanza msimu wa 24-25 michuano rasmi ya CAF ikianza, Yanga inakuwa ya 12, ilhali Kaizer Chiefs kwa sasa tunapozungumza ni ya 30 kwa mujibu wa CAF, lakini msimu wa 24-25 ukianza, Kaizer Chiefs itaporomoka na kuwa ya 37. Kwa sababu hiyo, matokeo haya ya 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs yalithibitisha juu ya kile kinachoonekana katika kanzidata ya CAF juu ya ubora wa timu zote mbili. Lakini yote 9 10 ni namna Yanga ilivyoshinda. Walishinda kikubwa sana. Ndio Yanga wakujihusisha kumiliki mpira pasi na sababu. Kila walipokuwa wakimiliki mpira, pasi zao zilikuwa direct zaidi. Walicheza kikubwa kwa lugha nyingine, kwa sababu katika muda wote wa mechi Kaizer Chiefs ndio waliokuwa wakiwa na mpira kwa muda mwingi, lakini wakilazimishwa na Yanga kucheza katika maeneo yasiyokuwa hatarishi. Lakini Yanga wakimiliki mpira kwa uchache, lakini wenye maana zaidi, kwa sababu wachezaji wake walikuwa wakienda kwa idadi kubwa katika lango la Kaizer Chiefs na kutengeneza nafasi za kufunga nafasi baada ya nafasi. Hadi mwisho wa mchezo Yanga walipiga mashuti 8, 5 yamelenga lango, 4 yakawa kamba, ilhali Kaizer Chiefs wakiambulia 0. Minong'ono yenyewe ilihusiana na makocha. Ndio, Miguel Gamondi inafahamika, alitua Yanga mwanzoni mwa msimu uliopita 2023-24 akitwaa nafasi ya Nabi. Yes, Gamondi alirithi nafasi ya Nabi aliyekuwa ameondoka Yanga na kwenda katika klabu ya FAR Rabat kule nchini Morocco. Wakati Nabi akiondoka, aliachia Yanga mambo mengi mazuri. Mataji mawili mfululizo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mataji mawili mfululizo ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB, lakini alifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, na hivyo kuwa na maswali magumu juu ya kocha atakayerithi mikoba yake kwamba je, ataweza kufikia pale alipofika Nabi? Lakini management ya Yanga chini ya rais wao Engineer Hersi Said ilijua cha kufanya, ikamtafuta tactical master. Huyu ni Mwargentina Miguel Gamondi ambaye alivaa vyema viatu vya Nasreddine Nabi. Kilichotokea mwishoni mwa msimu ikaonekana kana kwamba Gamondi sio tu amefikia yale aliyofikia Nabi, lakini pia kuna baadhi ya maeneo amepiga hatua zaidi, hususan katika zile tunaita small small details juu ya klabu ilichokifanya kufikia mwisho wa msimu 2023-24. Nayo iko vipi? Licha ya mechi yao hii ambayo Gamondi ameshinda 4-0 dhidi ya Nabi, hii mwingine anaweza kazungumza kwamba kumuonea tu Nabi, kwa sababu Nabi ndio kwanza ametoka katika klabu ya Kaizer Chiefs, timu ambayo imekutwa haina hali nzuri, imemaliza katika ligi kuu ya Afrika Kusini ikiwa nafasi ya 10, imefikisha pointi 36 tu katika mechi 30, ikishinda mechi 9, sare 9, ikifungwa mechi 12, ikifunga mabao 25, ikiruhusu mabao 30, hivyo goal difference, tofauti ya mabao ikiwa hasi 5. Nabi ndio timu amekabidhiwa akijaribu kuijenga ili iwe na ushindani wa kutosha katika msimu ujao wa ligi kuu ya Afrika Kusini kule PSL. Sasa kwa namna hiyo unaona kana kwamba kitendo cha Gamondi kumfunga Nabi katika timu yake hii mpya Kaizer Chiefs ni kama kumuonea, kwa sababu Nabi bado hajatengeneza kikosi anachokitaka, hajakaa vya kutosha kulinganisha na Gamondi ambaye ameshakaa na Yanga msimu mzima na Yanga kuwa kali kweli kweli. Lakini kwenye small small details sasa, Nabi wakati akiondoka katika klabu ya Yanga na kwenda FAR Rabat ya Morocco, aliiacha ikiwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini Gamondi amejibu mapigo naye katoa ubingwa. Hapo mambo yamekwenda vizuri. Nabi hii sasa ni NBC Premier League ametwaa, lakini Nabi akaiacha Yanga ikiwa bingwa wa kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Gamondi kalipa. Yes. Lakini Nabi alikwenda fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Gamondi yeye akafika robo fainali. Hapa Gamondi anaweza kawa anaonekana kidogo ameenda chini kidogo. Lakini ukizama zaidi ni kwamba fainali hii ni kombe la shirikisho. Yes, kombe la shirikisho CAF Confederations Cup. Lakini robo fainali hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League. Ukiangalia vizuri kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF kwa Nabi, hii ilikuwa ni rekodi kwa Yanga tangu michuano ya kombe la shirikisho ianzishwe kwa mfumo wa sasa msimu wa 2003 2004, Yanga haikuwahi kufika fainali ya michuano hiyo. Lakini sio tu Yanga, hakuna klabu yoyote nchini iliwahi kufika fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF tangu ianzishwe kwa jina jipya. Ndiyo, hapo kabla watani zao wa jadi Simba waliwahi kufika fainali, lakini haikuwa kombe la shirikisho barani Afrika CAF, bali lilikuwa ni kombe la shirikisho. Wakati huo kukiwa na michuano miwili. Kuna michuano ya kombe la washindi na michuano ya kombe la shirikisho iliyoanzishwa mwaka 92 na kufikia tamati yake mwaka 2003. Lakini hakuna timu nyingine, kwa maana nyingine kwamba tangu ilipoanzishwa kombe la shirikisho lililotokana na muunganiko wa kombe la shirikisho lililoanzishwa mwaka 92 na kombe la washindi barani Afrika lililoanzishwa mwaka 1975 kuzaa kombe la shirikisho, kulikuwa hakuna klabu iliyofika hapo. Kwa hiyo hii ilikuwa ni rekodi kwa Nabi. Lakini kwa Gamondi, Yanga kufika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika pia ni rekodi ya miaka zaidi ya 25 ya Yanga. Kwa sababu gani? Mara ya mwisho katika mfumo wa ligi ya mabingwa barani Afrika Yanga kuingia makundi ilikuwa mwaka 1998, wakati huo ikiongozwa na almarhum Mzee Rashid Ngozoma Matunda. Baada ya hapo Yanga haikuwahi kufika hata hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini msimu uliomalizika sio tu imefika makundi, ilifika robo fainali. Na ikatolewaje? Ikatolewa kwa penalti 3-2 na Mamelodi baada ya suluhu ya bila bila kwa Mkapa, suluhu ya bila bila uwanja wa Loftus kule jijini Pretoria nchini Afrika Kusini. Na ni Yanga ndio ambayo ilionekana kukaribia zaidi kuifunga Mamelodi, hususan katika dakika 58 59 kwa shuti zuri la Stephane Aziz Ki kuonekana kugonga besela na kudondokea ndani, lakini mwamuzi Dahane Beida wa Mauritania na wasaidizi wake hawakuruhusu bao hilo na hivyo ikaisha kwa bila bila, ingawa mjadala ulikuwa mkubwa, lakini Yanga mwisho wa siku wakatolewa kwa mtindo huo. Lakini Nabi naye nakumbukwa fainali yake haikuwa nyepesi. Alifungwa 2-1 kwa Mkapa na USM Alger, lakini alipoenda Algeria kwenye mechi ya marudiano naye akashinda 1-0. Matokeo ya jumla akawa 2-2, lakini kanuni za CAF kuhusiana na bao la ugenini zikaibeba USM Alger ikawa bingwa, Yanga ikaishia hapo fainali. Kwa hiyo eneo hili unaweza kupata cha kusema kuhusiana na pande zote mbili. Lakini kwenye small small details sasa, Yanga ilitoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa kufikisha pointi 78, ikiwa ni performance ya asilimia 86.6666 around asilimia 87. Huyu ni Nabi. Gamondi hapa kajibu vizuri, yeye kamaliza na pointi 2 zaidi. Kamaliza ligi akiwa bingwa na pointi 80, ikiwa ni performance ya asilimia 88.888 to infinity, around asilimia 89. Kwa lugha nyingine, kwenye eneo hili Gamondi amempiga Nabi kwa asilimia 2 zaidi ya kile alichokifanya. Lakini hiyo haitoshi. Katika ligi kuu Tanzania bara, Nabi alipomaliza msimu uliopita, msimu wa 2022-23 kabla ya kuondoka, timu yake ya Yanga ilimaliza ligi ikiwa imefunga mabao ilikuwa imefunga mabao 61. Lakini Gamondi, sorry, hapa ni Nabi, hapa Tactical Master Gamondi. Yes. Gamondi yeye amefunga mabao 71. Yes, 71. Kwa lugha nyingine, Gamondi amemzidi Nabi kwa mabao 10. Hiyo haitoshi. Kwenye haya mabao Gamondi Nabi aliruhusu katika msimu uliomalizika 22-23, msimu aliondoka, aliruhusu mabao 18 na kuwa timu ya pili kwa kuruhusu mabao machache. Watani zao jadi Simba aliruhusu mabao 17, Yanga aliruhusu mabao 18. Lakini Gamondi amemaliza ligi msimu uliopita 2023-24 timu yake ikiwa imeruhusu mabao 14 na ikawa ndio timu iliyoruhusu mabao machache kuliko timu zote katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa lugha nyingine, ukuta wa Gamondi ulipunguza mabao takribani 4 katika kuzuia kulinganisha na Nabi, 18 kwa 14. Lakini bado haitoshi.
Msimu ambao Nabi ameumaliza na kuondoka nchini 2022-2023 alitoa mfungaji bora. Ndio Fiston Kalala Mayele alikuwa ndiye top scorer ndani ya Yanga, top scorer akiwa top scorer Mayele alikuwa top scorer akiwa amefunga mabao 17. Lakini Gamondi napo kikosi chake kimejibu mapigo. Stephane Aziz Ki kawa top scorer katika msimu uliomalizika Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na mabao 21, yani amezidi mabao 4 kulinganisha na yale aliyofunga Mayele. Na Mayele alikuwa mshambuliaji wa kati, lakini Stephane Aziz Ki ni kiungo wa ushambuliaji. Kwa hiyo utaona ni maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa Yanga ya Gamondi imeimarika kwa kiasi fulani kulinganisha na alichoacha Nabi. Nabi alifanya makubwa, Gamondi akaendeleza zaidi. Mtihani alionao sasa Gamondi ni kuona anafanya tena kile alichokifanya msimu uliopita katika msimu wa 2024-2025. Maana Nabi aliyafanya hayo kwa mfano katika Ligi Kuu Tanzania Bara mara mbili mfululizo. Alitoa ubingwa msimu wa 2021-2022, akatoa ubingwa msimu wa 22-23. Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Gamondi amefanya hivyo msimu wa 23-24. Je, ataweza kutembelea kile alichokifanya Nabi kwa msimu wa 24-25? Na je, atafanya hivyo kwa kiwango cha juu zaidi? Hilo ni swala la kusubiri. Lakini mpaka sasa unaweza kuona Gamondi amevaa vyema viatu alivyoachiwa na Nabi, na katika baadhi ya maeneo anaonekana kufanya vizuri zaidi. Na kikosi cha Nabi kilimtoa mchezaji bora wa msimu katika msimu wa 2022-2023. Inakumbukwa pia alitoa mchezaji bora msimu wa 21-22 ambaye alikuwa ni Yannick Bangala Litombo, lakini katika msimu wa 22-23 Nabi akamtoa mchezaji bora katika kikosi chake ambaye alikuwa ni Fiston Kalala Mayele, akawa MVP. Hili nalo sasa ni swala la kusubiri kwamba je, Gamondi naye atafanikiwa kutoa MVP? Manake tuzo kwa ajili ya msimu wa 2023-24 bado hazijatolewa. Hilo ni swala la kusubiri, lakini mpaka sasa Nabi mrithi wake huyu Gamondi anakwenda vizuri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.